Mimi ni kushukuru Mungu yenye amenitendea. Mkikumbuka mama mwenye alikuja hapa na mtoto mwenye ameoleka Uganda na mwenye alikimbia akikimbia.
Toka kwake. Wacha, acha, wacha, acha naye, wacha naye, wacha naye. Toka, wachana na yeye, security. Wachana na yeye. Wachana na yeye kabisa. Wachana naye. Kwenda kabisa. Kwenda. Mwanadamu rudi, mwanadamu rudi, mwanadamu. Mwanadamu rudi mbio. Pepo imeenda, mwanadamu anarudi. Rudi mbio mwanadamu, rudi mbio mwanadamu, rudi mbio. Lala hapo, lala.
Na Apostle maombi yake imenisaidia kwa sababu aliniuliza, mama unataka kurudi kwako ama mama unataka pia kuoleka? Nikasema nataka kurudi kwangu.
Ngoja, wewe ni yule mama msichana wako alikuwa ameolewa na kazini yake. Si ni huyo? Na bwana yako alikuwa ameoa Katinda Ngoni. Oh. Nyonga, nyonga, nyonga kabisa. Nyonga, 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 wacha nyonge, wacha nyonge, nyonga kabisa. Nyonga, nyonga, piga tege na mimi nakupiga ngumi in the name of.
Sijielewi.
Umekuwa na bwana?
Ha?
Uko na bwana?
Ah.
Uko na watoto?
Eh.
Uko na rafiki?
Eh.
Lakini bwana hauna.
Eh.
Umewahi olewa?
Eh.
Alafu kaendaje?
Nilikuwa nimeolewa lakini huyo mwanaume alikuwa mtu wa ukoo, tena alikuwa ananisumbua nikaachana na yeye.
Huyu mtu alikuwa wa ukoo. Alikuwa ngoo yako ama kasini yako?
Ango
Uliolewa na ngoo, ni baba yako. Ulilala naye?
alikuwa mama yangu na nafoe. Sasa huyo
So ni brother ya mama yako ama ni cousin ama nini?
brother mama yangu.
Ni brother ya mama yako kabisa?
Si mwenyewe lakini inaendana.
Ukoo. Na mkakaa naye muda gani?
Karibu miaka 4.
Lakini hamkulala.
Kwa tunalala tu. Kwa tunalala tu.
Mlipata watoto? Oh, wangapi?
Wawili.
Oh, lakini wewe ulijua ama hakujua yeye?
Yeye alikuwa anajua lakini alikuwa amenificha.
Oh, yeye alikuwa anajua lakini alikuwa anakuficha. Na wewe ulipojua, mama yako hakujua?
Mama yangu hakuwa amejua hata akaapa.
Mama yako ako hapa?
Huyu aliolewa na yani mjomba, yani mtoto wa mjomba yake.
Kasini yake. So ni kasini yake. Na hakuleta kwa boma.
Hakuleta kwa boma, hata baba yake amesema atoke huko na alikuwa amekatalia huko, lakini sasa baba yake akafanya juu chini akatoka huko.
Wakatoka huko. Alikuwa amekatalia kwa kasini yake. Na yeye hakujua.
Akazaa huko watoto wawili, hakujua.
Na hakukuletea bwana wakati.
Hata bwana hata saa hizi mjui. Sijamuona hivi.
Na nyinyi mlijuaje ako kwa kasini yake?
Yaani ni watu wa ukoo, ni wako mbali kidogo.
Ni wako mbali kidogo. Oh. Mlipooana haukupeleka mtoto abarikiwe na wazazi?
Hakuna.
Ulizaa tu. Na ulitoka huko lini?
Nilitoka huko 20, ilikuwa 2023.
Umewahi kuja hapa tena mama?
Mimi ndio nimemleta kwa sababu alikuwa anasumbua kila saa, anaongea tu vitu, hata ukisema kitu asikia, anaongea tu vitu. Nikakuona kwa TV. Nikasema huyu apostle ndio tuende huko. Nikamleta huko. Tulikuja hapa 221. Tunakujanga tu hapa.
2021.
Tunakuja 22.
Ilikuwa 2023.
2023.
20, tunakujanga tu hapa.
Na sijai mkomboa.
Umemkomboa, anakujanga tu lakini hajayasema hiyo maneno.
Hajakamatwa vile amekamatwa leo.
Ni mimi. Sasa vile nimekuambia ukasema Mungu atakufungulia na atakusalamia kwa heshima. Sasa nimefikiria miaka 10 sijakutana na huyo mzee. Sasa ilikuwa tarehe 20 mtoto wangu msichana namba 3 mtoto wake amekufa huko Maseno. Sasa vile alikufa ilibidi nitoka hapa Nairobi ni yeye aite watu kutoka huko. Sikufikiria ati ataita watu. Kwa neema ya huyu, yani nilipiga magoti nikasema, Mungu wa Jeremiah usiniaibishe.
Amen.
Usiniaibishe. Kweli hajaniaibisha. Huyu aliita watu akakuja na wako wenza wangu watatu na watu Nissan mzima. Akakuja. Vile ni mimi nilitoka hapa Nairobi nikalala hapo kwa matanga. Vile alikuja akaniambia, Kelly, mbona umekataa kukuja nyumbani?
Nani alikuambia?
Bwana yangu. Nikamwambia
Ngoja, bwana yao ama bwana yako?
bwana yangu.
Oh, bwana yako.
Miaka 10 hatujaonana.
Miaka 10 hamuja kuonana ama kukutana?
Hatujaonana, hatujakutana. Hiyo ndiyo mara ya kwanza kukutana hapo.
Clear message.
Sasa matanga akaniambia, Kelly utaenda nyumbani? Nikasema mimi sitaenda nyumbani. Kwa nini? Nikasema vile mmekuja na gari, gari imejaa, mimi nitakaa wapi? Akasema ninaweza tu kukukulea. Nikasema mtu mwenye amenifukuza
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Akasema anaweza fanya nini?
anaweza kunilea kwa gari.
Kukulea kwa gari.
Tuende kwake.
Ngoja kwanza. Akakulea. Ni kukuweka kwa mapacha.
Sasa
Na anakuweka kwa kifua yake. Na miaka 10 hamujaonana.
Hatujaonana.
Mungesimama mshangilie Bwana mseme hallelujah. Great miracle. Mtu aseme amen. Aha.
Sasa vile akaambia watoto wangu, watoto wako nataka mama yako aende nyumbani. Nikakubali. Vile nilifika kwa
Ngoja kwanza. Kabla hujafika alikulea.
nimekataa, nikaenda tu kukaa kwa kiti kando. Alafu sasa vile tulifika kupanda gari, akasema simama hapa, ni simama hapa, nimshike hivi. Tupigwe picha, mtu wa TV atuchukue.
Ngoja kwanza, mlipigwa picha.
Tulipigwa picha kama nimemshika hivi, ni yeye amenishika. Akasema huyu ndiye first lady wangu, nimeanza naye maisha mbali.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Ngoja mkashikana kwa matanga ama kwa nyumba?
Yaani kwa gari vile nilienda kupanda gari,
Oh, kwa gari hapo nje.
akaambia mtu wa gari usianze, watu wasiingie, nataka kupiga na bibi yangu picha. Watu wakasema ukweli ama ni uongo? Nataka nishike hivi, huyu ndiye first lady wangu.
Na ulimshika
Nilimshika hivi.
vizuri. Hallelujah. Bwana Yesu makofi mazuri jamani. Simama usema 10 years, 10 years, 10 years, 10 years. Hey, 10 years haujashika mtu.
Wakaniweka, yani wakaniweka kwa YouTube status kila pahali, hata mtu wa TV alikuwa hapa kama huyu.
Mtu wa?
Akasema mtu wa kuonyesha kama huyu alikuwa hapa, akasema na kama ule
Ngoja kama mgani? Oh, wa kamera.
wa kamera.
Oh, ah. Okay.
Akasema sitaogopa, aniambie nyumba yenye ninataka nimjengee. Na ulisema ati mimi nimwambie nyumba yoyote. Nilisema nataka tu nyumba yoyote, lakini sasa alisema hata atanijengea nyumba yoyote mpaka ajenge nyumba yenye iko na choo ndani na kila kitu ndani, afurute stima.
Ajenge kule nyumbani.
Ajenge nyumba kubwa yenye iko na stima na choo ndani, kila kitu ndani, bafu ndani.
Na mkaingia gari, mkaenda mpaka nyumbani.
Tulienda nyumbani, hata yeye ndiye alienda akanipatia mahindi gorogoro 10, akanipeleka paka kwa stage, akasema safiri.
Ngoja, kabla ya stage. Kabla ya stage.
Kabla
Mtu aseme kabla ya stage.
Kabla ya stage,
After picha.
after Peter.
Mlienda wapi?
after picha tulienda tu, alafu
Tumeelewa statement Njoroge.
Yes.
Tumeelewa statement.
Yes.
After picha walienda tu, anaruka anasema akapewa fare.
Oh, ama hapo ndio aliulizwa ile mambo ya nyumba.
sasa
Hapo sasa kwani nyumba mlizungumzia wapi?
after hiyo ni yani vile tulikaa kwa semeji yangu mkubwa, ndio sasa amesema nitakupatia mahindi kwa boma.
Mkiwa huko. Mumetoka kwa gari, mumefika kwa mboma.
Amekaa hapa, ni mimi nimekaa
Sawa, tumeenda kidogo mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi nililala tu kwa semeji yangu namba 3.
Hatujauliza mahali umelala, lakini ukapewa fare. Mtu asimame ashangilie hiyo aseme yeah! Mtu aseme 10 years. Ah, powerful.
Sasa nashukuru Mungu, yani yote ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Yote ninashukuru. Niseme nini Baba?
Niseme nini baba?
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Yote ninashukuru.